بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال فيهم: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد. أيها الأحبة, ni mwendelezo wa kukidurusu kitabu chetu AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة, ambapo ni muda mrefu tunaendelea kukidurusu kitabu hiki, lakini hapa nyuma tulisimamisha darasa zetu kwa ajili ya ratiba ya mwezi wa Dhulhijja, ambapo kuna mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Eidul Adha. Ndani yake kuna kuchinja na mambo mengine kadha wa kadha. Tunataraji kila mmoja wetu aliyepata fursa ya kuchinja amechinja, lakini vile vile tumefunga siku ya Arafa yenye fadhila kubwa kama tulivyoelezwa na mashekh zetu mbalimbali. Kikubwa ni kumwomba Allah Azza wa Jalla atupokelee zile khairi tulizozifanya na atupe thabati na taufiki ya kudumu katika kuendelea kufanya khairi. Tuko ndani ya mwezi al-Muharram, shahrullahi al-Muharram, ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu inayoanza kwa mwezi wa al-Muharram na kumalizika kwa mwezi wa Dhulhijja. Si vibaya walau kwa dakika moja mbili tukazinduana kwenye baadhi ya mambo kwa munasaba wa mwaka mpya wa Kiislamu 1446 Hijria. Taban, kwa usiku huu ambao ni usiku wa Jumatano tunakuwa tumeingia kwenye tarehe ngapi? Tarehe 4 kwa mwandamo wa kimataifa. Sijajua kama wapo walio nyuma ili iwe usiku huu kwao ni tarehe 3, wallahu aalam. Lakini maana ya haya maneno ni kwamba tayari siku zimeshaanza kukatika. Ni vyema Waislamu tukazinduana baadhi ya mambo. Jambo la kwanza, hatuna utaratibu wa kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, kwamba unapoingia mwaka mpya wa Kiislamu tunakuwa na jambo fulani tunatakiwa tufanye, kama vile kukusanyika tukaomba dua au tukasoma chochote au tukasherehekea sherehe ya namna yoyote. Halipo hilo, kwa sababu tunaafikiana kwamba kalenda ya Kiislamu imewekwa wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na kalenda imewekwa ili iwe mwongozo tu watu kujua idadi ya miezi, idadi ya siku, tarehe na kadhalika. Kwa hiyo masahaba kuanzia wakati huo hawakuwa na utaratibu kwamba sasa tunafanya sherehe za kupokea mwaka mpya wa Kiislamu. Na lao ingelikuwa hili lipo, wao walioanzisha huu utaratibu wengeanzisha vile vile na utaratibu wa kusherehekea, lakini madamu hawakufanya hivyo, inatosha kuwa ni hoja kwamba hakuna katika Uislamu utaratibu wa kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Aidhan, kuna baadhi ya mambo yanafanyika asili yake ni kheri, lakini huenda mapito yake yakawa si sahihi. Baadhi wamejiwekea utaratibu kwamba tunatakiwa tumalize mwaka wa Kiislamu kwa jambo la kheri na kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu kwa jambo la kheri. Taban, maisha ya Muislamu yote ni fursa ya kufanya kheri, lakini ninacho kikusudia, kuna baadhi ya watu ile tarehe 29 ya mwezi wa Dhulhijja inakuwa ni kipindi maalum cha kufanya baadhi ya ibada walizoziainisha. Inawezekana ni kuleta istighfar, inawezekana ni kumtaja Allah kwa lengo kwamba tunaumaliza mwaka kwa kheri.
Na tarehe 1 ya mwezi wa Muharram pia wakapanga ratiba nyingine kufanya mfano wa kile walichofanya tarehe ya mwisho katika mwezi wa Dhulhijja. Hizi ni ibada, lakini katika yale ambayo yanazitia ibada kwenye makosa ni kuiwekea wakati maalum ibada ambayo haijawekewa wakati maalum. Huo unakuwa ni uzushi kwenye ibada. Ibada ambayo haijawekewa wakati maalum, kuiwekea wakati maalum, hiyo ni bid'a. Yani ili tuelewane vizuri, ibada ya al-istighfar kuna baadhi ya nyakati zimetajwa kwamba muda huu unaweza kuleta istighfar. Mfano baada sala imethibiti Mtume alikuwa analeta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini vile vile ibada ya istighfar ni ibada ya huria, muda wote mtu anaweza akaleta istighfar. Sasa ikitokea kwamba sisi utaratibu wetu alasiri ya tarehe 29 mwezi wa Dhulhijja tunakutana msikitini kwa ajili ya kuleta adhkar, hii inakuwa ni bid'a, sababu haijathibiti kuwa Mtume alifundisha tarehe hiyo muda huo watu wakutane kwa ajili ya kuleta adhkar. Ikitokea mtu yupo katika ratiba zake za kawaida bila ya kusudio maalum, laisa fi dhalika bas. Na hapa ndipo tunapokosana kadhalika na watu wa Maulidi. Wao wanasema jamani, tunakusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume. Kumswalia Mtume kuna ubaya? Hakuna ubaya kumswalia Mtume, japo yapo yanayofanyika zaidi ya kumswalia Mtume, lakini tubaki kwenye hiyo nukta ya kumswalia Mtume. Tunakusanyika ili tumswalie Mtume vizuri. Kumswalia Mtume ni ibada, lakini Mtume kafundisha watu wakusanyike hivi ili wamswalie. Yani kumswalia Mtume kunahitajia gharama ya watu kukusanyika kutoka mikoa mbalimbali, kutumia gharama za usafiri, mchele, nyama, ili tu wamswalie Mtume. Hapana, Mtume hajatutia katika gharama za hivyo, bali ametukataza hata kufunga safari kwenda katika mji wa Madina eti kwa ajili ya kwenda kutembelea kaburi lake. Hakuna safari hiyo. Na anasema niswalieni popote mlipo, swala mnayoniswalia inanifikia. Na baadhi hufanya hivi kwa ile nia kwamba, au kwa dhana ya kwamba mwaka mpya unaingia, kwa hiyo kila mtu hesabu yake mpya inafunguliwa kama ambavyo hesabu yake ya mwaka uliopita inafungwa. Kwa hiyo anajitahidi kufanya kheri kwa dhana kwamba afunge mwaka kwa amali njema, afungue mwaka kwa amali njema. Mwaka wetu wa amali hauendani na hizi tarehe, kwamba Dhulhijja kwa sababu mwaka unamalizika ndio mwaka wako wa amali unafungwa, Muharram mwaka unaanza ndio mwaka wako wa amali unafunguliwa. Hapana, bali baadhi ya wanazuoni wanasema hilo linakuwa katika usiku wa Lailatul Qadri kwa mujibu wa maneno ya Allah Azza wa Jalla, fiha yufraqu kullu amrin hakim, pale ndio inafunguliwa hisabu ya mwaka kwa malaika. Lakini hakuna pia maelekezo kuwa labda ufanye kitu cha upekee, inabaki kuwa ni usiku wa Lailatul Qadr, tunafanya yale tuliyoelekezwa tufanye ndani ya usiku huo. Kadhalika kutakiana kheri ya mwaka mpya, hili nalo pia halijathibiti. Waislamu wanatakiwa watakiane kheri daima dawama, bila ya kutafuta minasaba maalum kwamba leo siku ya Ijumaa na kutakia kheri ya Ijumaa. Hivi ndani ya wiki nzima ya Ijumaa tu ndo tunatakiana kheri? Kwa nini Alhamisi hatutakiani kheri? Au hakuna kheri Alhamisi? Kwa nini Jumamosi hatutakiani kheri? Hakuna kheri? Kwa nini Jumatatu hatutakiani kheri? Jumaa mubaraka, iwe basi Alhamis mubarak, na kutakia Alhamisi yenye baraka, na kutakia Jumamosi yenye baraka. Kwa nini Ijumaa peke yake? Kwa hiyo kuombeana kheri na baraka ni jambo lipo, lakini kuhusisha siku maalum ikawa inaonekana labda kuombeana kheri na baraka siku hiyo ndiyo sunna, hii siyo sunna. Ibaki tu ni duaun mutlaq, mtu anamwombea kheri na baraka mwenzake, na isiwe maalum kwamba siku ya Ijumaa. Siku yoyote unaweza ukamwombea mtu siku hiyo kwake iwe ni siku ya kheri na iwe ni siku ya baraka. Kwa hiyo taratibu kwamba anakutakia mwaka mwema, hili pia halijathibiti, bali tunatakiwa tuombeane maisha mema na siku njema kila siku na kila uchao. Kubwa zaidi, kadri siku zinavyokatika ndio umri wetu unapungua, na hapa duniani kadri unavyokuwa mkubwa kwenye hisabu yako ya umri ndio unazidi kuwa mdogo.
Kama umeandikiwa miaka 20, hivi sasa unaingiza wa 19, manake umebakisha mwaka mmoja. Huku unaonekana unakuwa, lakini kwenye hesabu zako unapungua. Yani huku unakuwa mkubwa, kule unakuwa mdogo. Ndio maana wanasema mwanadamu umruhu kullama zada naqas, umri wake kila unapozidi ndio unapungua. Unazidi duniani lakini unapungua kwenye ule umri wako kamili ulioandikiwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo iwe ni fursa ya kujifanyia muhasaba kwamba tangu nianze kufuatilia kalenda ya Kiislamu ilikuwa ni mwaka fulani, leo umeingia mwaka 1446, nimefanya nini katika Uislamu wangu? Nimefanya nini katika khairi? Nimefanya nini katika taa? Wa hakadha. Asa ikawa ni sababu ya kupatikana na badiliko katika maisha yako ya khairi. Jambo la kumalizia kwa haraka haraka kwenye muktadha huu ili turudi kwenye kitabu. Hii kalenda ya Kiislamu jamani, ina maana kubwa katika maisha yetu. Mambo yetu takriban yote ya kiibada yamehusishwa na miezi ya Kiislamu. Mwezi wa Ramadhan upo katika kalenda ya Kiislamu ambao ndani yake Allah ameteremsha Qur'an na akatufaradhishia kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Hizo ayyaman ma'dudat ni zipi? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kuna mwezi wa Dhulhijja, ndani yake kuna ibada ya alhajj. Allah anasema alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija inatekelezwa miezi maalum. Hakuna Januari, Februari, March, hapana. Ni Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, miezi iliyopo kwenye kalenda ya Kiislamu. Haya ni yale ambayo tunayajua, lakini tunatakiwa tuunganishe na mengine tunayoyajua, lakini huenda hatuyapi umuhimu. Hata umri wetu tunatakiwa tuhesabiane kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Sawa sawa? Hapo ndo unapata umri wako halali. Mtume kazaliwa mwezi gani? Tulivyozoea Rabiul Awwal, si ndio? Wewe umezaliwa mwezi gani? Hivi nafikiri Rabiul Awwal, wakati hii inatajwa Rabiul Awwal, hazikuwepo hizo Januari, Februari, March. Zilikuwepo, lakini tukiulizana mwezi gani ilikuwa kwenye kalenda hii ya miladia ipo, lakini tutachakata sana mpaka tupate. Ukizaliwa, ukiulizwa tu mtume kazaliwa mwezi gani, utasema mfungo 6 Rabiul Awwal. Wewe sasa tuache mtume, wewe umezaliwa mwezi gani? Unajua? Kwa nini sasa hujui? Lakini ukija huku mwezi gani? Mimi nimezaliwa Juni tarehe 12 1980 hii, 70 hii, 60 hii. Huko unajibu vizuri. Lakini ukija kwenye kalenda ya Kiislamu inawezekana utakachojua ni siku tu, mara siku ndio hizi hizi. Lakini mwezi hatujui, mwaka kadhalika hatujui. Wengine tunajiona wadogo, kumbe wakubwa jamani. Sababu hii kalenda ya jua hii inapunguza sana umri. Una miaka mingapi? 30. Wewe sio 30, inawezekana 35. Kuna miaka umeikalia kwa sababu unazingatia kalenda ya miladia. Lakini zaidi ya hili, iwe itakavyokuwa, miaka ni kitu cha kawaida. Kubwa zaidi, kuna mambo pia yanayohusiana na ahkam sharia tunatakiwa tuyahusishe na kalenda ya Kiislamu. Mfano, mwanamke kukaa eda. Tumezoea kusema mwanamke labda aliyeachika na hapati siku zake, labda ameshatoka huko kwa utu uzima, eda yake ni miezi mitatu. Ndivyo ama sivyo? Ni miezi mitatu ipi? Ya kwenye kalenda hii au hii? Ni kwenye kalenda ya Kiislamu. Sio miezi mitatu ya January to December, hapana. Ni miezi mitatu ya Al-Muharram mpaka Dhulhijja. Tulizingatie hilo. La sivyo mwanamke atakaa muda mrefu zaidi kwenye eda yake. Sababu miezi mitatu ya huku ni tofauti na miezi mitatu ya huku. Utaona tofauti walau ya siku tatu. Ni jambo la kuzingatia hilo. Kina mama wanatakiwa walijue pamoja na kina baba kwa ajili ya kutoa elimu kwa familia zao. Kadhalika jambo jingine, masala ya kutoa zakat almal.
Zakat almal katika masharti yake makubwa kwenye baadhi ya mali ambazo ndio nyingi ni haulanul haul, ni mali kuzungukwa na mwaka. Ni mwaka upi? Sio huu wa Januari Disemba, hapana, ni mwaka wa Al-Muharram mpaka Dhulhijja. Kuna wengine wao wameshastiki sehemu moja kwamba mimi mwezi wangu wa kutoa zaka ni Julai mfano. Wewe inawezekana kuna miaka kadhaa ya zaka unadaiwa, unatakiwa utoe. Sababu hii Julai iko pale pale, lakini ukiangalia kalenda ya Kiislamu inazunguruka, inarudi nyuma mpaka inarudi pale pale. Mwaka jana tumeanza kufunga Ramadhan mwezi wa 4, yamkini mwaka huu tukaanza mwezi wa 3 mwisho mwisho au mwezi wa 4 mwanzo mwanzo, yamkini. Na itarudi hivi mpaka itakuja kuangukia Januari, itapanda iende Disemba, ishuke tena hivi. Sasa wewe umeng'ang'ania tu, mimi zaka yangu ni mwezi wa Disemba. Kumbe kuna miaka mingine unaitafuna hapo ndani. Tofauti kwamba ikiwa zaka yako ni mwezi wa Ramadhan, hakuna mwaka utakaopoteza, itabaki kuwa ni Ramadhani ile ile na mwaka utakuwa umetimia. Mtume alayhi salatu wassalam aliposema as-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Miezi 12 ambayo tunatakiwa tuzingatie katika mambo yetu. Alitaja miezi gani? Hii iliyopo katika kalenda ya Hijria, pale aliposema thalathun mutawaliyat minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat. Katika hiyo 12 kuna minne mitukufu, mitatu katika hii minne inafuatana. Akaitaja Dhulqa'da, Dhulhijja na Al-Muharram, kisha akasema wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Angalia hii miezi minne jinsi inavyorotate nayo. Ingekuwa tunazingatia kalenda ya Disemba na kina Januari, ingekuwa tunacheza sana kwenye hii miezi minne. Lakini madamu tunaijua kwa Kiarabu ni Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab, wala hatupati tabu. Hata kama Rajabu ya mwaka huu itakuwa Disemba, miaka mitano ijayo Rajabu itakuwa Julai, sisi inabaki tuko Rajabu tu. Hii nyingine izunguke itakavyozunguka, sisi kalenda yetu ni hii ya Kiislamu. Kwa hiyo haya ni machache kati ya mengi ambayo Muislamu yanakutengenezea umuhimu wa kuijua kalenda ya Kiislamu. Wachilia mbali kufunga zile siku nyeupe ayyamul bid, ambapo inapendeza zaidi ni tatu zozote katika mwezi, lakini inapendeza zaidi iwe tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 katika kila mwezi kwenye kalenda ya Kiislamu. Ala kulli, katika mambo ya kuzingatia ni Muislamu kuijua kalenda hii na kuyajua yale mambo ya kiibada yaliyofunganishwa moja kwa moja na kalenda hii. Turudi katika kitabu chetu AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة. Tupo katika kuzungumzia masala mazima yanayohusiana na ibada ya funga. Na kwenye majlisi iliyopita tuliuanza mlango wa 4 ambao unazungumzia kulipa funga zile ambazo mtu zimempita za fardhi, tukazungumzia funga za sunna. Lakini katika mwendelezo wa kitabu au sehemu hii ya 4 inazungumziwa vile vile ma yukrahu wa yahrumu min as-siyam, zile funga ambazo ni makruhu na funga ambazo ni haram. Kipengele cha kwanza tumezungumzia qada'u siyam, kulipa funga tumezungumza. Kipengele cha pili pia tumekizungumzia as-siyamu almustahab, funga ambazo zimesuniwa zinazopendeza kufungwa. Kwa hiyo leo tunaanza kipengele cha tatu. Qala almas'alatu thalitha, kipengele cha tatu, ma yukrahu wa yahrumu min as-siyam, funga ambazo ni makruhu kufunga au ni haramu kabisa kufunga. Na mkufunga ni ibada, lakini kuna baadhi ya ufungaji tumekatazwa kisheria. Kwa hiyo upo ufungaji ambao mtu akifunga inakuwa ni makruhu, na zipo funga nyingine ambazo mtu akifunga anakuwa ameingia kwenye haramu. Kipengele hiki cha tatu chini ya mlango wa 4 kwenye kitabu Siyam kinabainisha hayo, ma yukrahu wa yahrumu min as-siyam, funga zinazochukiza ambazo ni makruhu na funga zilizoharamishwa. Hapa ametaja takriban funga aina sita. Ya kwanza, qala yukrahu ifradu shahri rajabin bisiyam, ni makruhu kuupwekesha mwezi wa Rajab kwa kuufunga.
Yani ni makruhu kuufunga mwezi wa Rajab peke yake kama mwezi wa Rajab. Na hii inakuwa ni makruhu kwa sababu anayefanya hivyo lazima atakuwa na itikadi maalum, na Mtume hajaelekeza tuupe umaalum mwezi wa Rajab kwenye funga. Hapana, kuna miezi imehimizwa kufunga kama mwezi wa Shaaban, Yani hii ni tofauti na Ramadhan, na mwezi kadhalika wa Al-Muharram Mtume pia kahimiza kufunga. Kwa hiyo anayeupa umaalum mwezi wa Shaaban kwenye siyam au mwezi wa Muharram kwenye siyam, huyu ana haki. Lakini kuupa umaalum kwenye funga mwezi wa Rajab ni makruh. Qala lianna dhalika min sha'air aljahiliya, kwa sababu kufanya hivyo ni katika nembo na katika tamaduni na mambo yaliyokuwa yanafanyika zama za ujahili. Waqad kanu yu'adhimuna hadha ash-shahra, wakati huo walikuwa wanautukuza sana huu mwezi, walikuwa wanautukuza sana mwezi wa Rajab. Yani kabla ya Mtume kutumilizwa, katika miezi ambayo Waarabu walikuwa wanaiheshimu sana kati ya hii miezi minne mitukufu ni pamoja na mwezi wa Rajab. Na inasemekana kabila la Mudhar lilikuwa linautukuza zaidi huu mwezi kuliko makabila mengine yote ya Kiarabu. Ndio maana hata katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam huu mwezi wa Rajab akautambulisha kwa jina la Rajab Mudhar, mwezi wa Rajab ule unaotukuzwa sana na Mudhar, katika sherehe na maana ya kipengele hiki, japo kuna tafsiri nyingine. Na miongoni mwa yale yanayoonyesha walikuwa wanautukuza mwezi wa Rajab kwa Waarabu kipindi hicho, ilikuwa ndio mwezi wanaosubiri kumwombea mabaya yule aliyewadhulumu, kumwapiza. Walikuwa wanasubiri mwezi wa Rajab, wanamlilia Allah, na kile walichomuomba Allah kilikuwa kinatokea. Mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaulizwa, ya Amira al-Mu'minin, tunajua Mtume hajatufundisha kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi maalum kwenye dua, hakuna hayo mafundisho, lakini hawa Makuraishi wanaomba ndani ya mwezi wa Rajab na kile wanachokiomba kweli wanakipata, hii inakuwaje? Umar ibn al-Khattab akasema, wamemili huko, Allah akawadidimiza huko huko, bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Habari yao ni siku ya Kiyama, na habari ya siku ya Kiyama ni nzito. Maana yake huku kujibiwa haina maana kwamba wako sawa, wanaendelea kukosea na watakiona cha mtema kuni yaum al-Qiyama. Qala falau samahu ma'a ghairihi lam yukrah, lau ataufunga mwezi wa Rajab kwa kuunganisha na mwezi mwingine labda, au afunge ile funga yake ya kawaida aliyokuwa anafunga miezi mingine, labda alikuwa anafunga kila Jumatatu na Alhamis, alikuwa anafunga mathalan siku nyeupe kila mwezi, au alikuwa anafunga funga ya Nabiullahi Daud, ataruhusiwa kufanya hivyo hata katika mwezi wa Rajab. Lakini kile ambacho ni makruhu ni mtu hana mpango wa funga miezi yote, lakini unapofika mwezi wa Rajab inakuwa kuna heka heka. Funga ya namna hii ni makruhu. Qala falau samahu ma'a ghairihi lam yukrah, la wataufunga mwezi wa Rajab pamoja na mwezi mwingine mfano, itakuwa si makruh. Liannahu la yakunu hina idhin mukhassisan lahu bisiyam, kwa sababu akifanya hivyo hatakuwa anahesabika kuwa ameuhusisha mwezi wa Rajab kwa siyam. Qala rawa Ahmad ibn Kharashata ibn al-Hurr qala, anapokea Ahmad ibn Kharasha anasema raaitu Umar ibn al-Khattab yadribu akuffa al-mutarajjibin, niliwahi kumuona Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anapiga mikono ya wale wanaofunga mwezi wa Rajab. Almutarajjibin ni wale wanaotukuza mwezi wa Rajab ikiwa ni pamoja na kufunga. Hata yadauha fi at-ta'am, anawachapa kwenye mikono yao ili waiweke mikono kwenye chakula, yani ili wale. Wayaqulu, huku wanasema kulu, kuleni jamani. Fa innama huwa shahrun kanat tu'azzimuhu aljahiliya, kwani mwezi huu ni mwezi ambao ulikuwa unatukuzwa sana zama hizo za kijahili. Yani sura yake ni kwamba katika namna ya utukuzaji wakati huo ilikuwa ni pamoja na kuufunga mwezi huu. Kwa hiyo tukakatazwa kufanya hivyo kwa umaalum, sababu ni jambo ambalo halijaelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii isieleweke au isieleweke kama tulivyoashiria kwamba labda haifai kufunga kabisa mwezi wa Rajab. Hapana, inafaa kufunga, lakini kikubwa kinachoelezwa hapa, hakuna funga maalum ya mwezi wa Rajab, hiyo funga haipo.
Iwe ni mwezi mzima, iwe ni baadhi ya siku maalum kwa Rajab tu, haipo. Lakini kama utafunga Rajab kama unavyofunga miezi mingine, zile funga za sunna, rukhsa. Hii ni aina ya kwanza ya funga ambayo ni makruh. Aina ya pili, qala yukrahu ifradu yaumi aljum'ati bisiyamin, ni makruhu vile vile kuifunga kwa upekee siku ya Ijumaa. Mtu kaamua afunge sunna na ndani ya wiki nzima akachagua siku ya Ijumaa, sunna tu ya kawaida, sio kwamba labda Ijumaa hiyo ilikuwa ni Arafa au ilikuwa ni Ashura. Kaamua kwamba wiki hii nitafunga siku moja na nitafunga siku ya Ijumaa, ni makruh. Taban hapa tunazungumzia funga ya sunna, funga ya fardhi unafunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wal hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira, anasema alayhi salatu wassalam, la tasumu yawma aljum'a, msifunge siku ya Ijumaa, illa an tasumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, isipokuwa mkitaka kufunga siku ya Ijumaa mfunge pamoja na siku ya Ijumaa, siku moja kabla au siku moja baada. Msifunge yenyewe kama yenyewe. Ikiwa unataka kufunga siku ya Ijumaa, basi iunganishe na siku kabla au siku baada. Qala fa inna au fa in samahu ma ghairihi fala ba'sa bidhalik. Ikiwa mtu ataifunga siku ya Ijumaa pamoja na siku nyingine, hakuna ubaya wala hakuna chukizo lolote. Lilhadithi almadhi, kwa hii hadithi iliyotangulia hapa, na hadithi iko wazi. Aina ya tatu ya funga ambayo ni makruhu, yukrahu ifradu yaumi sabti bisiyamin, ni makruhu vile vile kuihusisha siku ya Jumamosi kwa funga, ukaifunga peke yake Jumamosi kama Jumamosi ni makruhu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la tasumu yauma sabti, msifunge siku ya Jumamosi, illa fi mafturida alaykum, isipokuwa ile funga iliyofaradhishwa juu yenu. Msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa funga ya fardh. Qala wal maqsudu, na kusudio la hadithi hii na katazo hili, annahyu an ifradihi wa takhsisihi bisiyam, ni katazo la kuifunga siku ya Ijumaa peke yake au kuihusisha na funga kwa umaalum unaouona ndani ya siku hiyo, ima kuifunga peke yake au kuihusisha. Yani kuifunga peke yake ni kuamua tu kwamba nafunga Jumamosi. At-takhsis ni kuona kwamba labda funga ya Jumamosi ina umaalum ukaamua ufunge Jumamosi. Yote haya mawili hayafai. Qala amma idha dhumma ila ghairihi fala bas, ama siku ya Jumamosi inapounganishwa na siku nyingine hakuna ubaya, kama tulivyoona kwenye hadithi iliyopita, la tasumu yawm aljumaa illa an tasumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, msifunge siku ya Ijumaa isipokuwa mtakapofunga pamoja na siku ya Ijumaa, siku kabla ambayo ni Alhamisi au siku baada ambayo ni Jumamosi. Kwa hiyo hadithi iliyopita inaonyesha kwamba inafaa kufunga siku ya Jumamosi utakapoiunganisha na siku nyingine. Qala liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ummi almu'minina Juwairiya, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia mama yetu Bi Juwairiya, waqad dakhala alaiha yawm aljum'a wa hiya saima, alienda kumuona siku ya Ijumaa akiwa Bi Juwairiya amefunga. Faqala, Mtume akamwambia, asumti amsi, jana ulifunga? Jana lini? Alhamisi eh? Qalat la, Bi Juwairiya akasema hapana. Qala turidina an tasumi ghadan, Mtume akamuuliza alayhi salatu wassalam, sawa, jana hujafunga, unakusudia na kesho pia utafunga, ambayo ni Jumamosi kesho yake? Qalat la, Bi Juwairiya akasema hapana. Bwana Mtume akamwambia fa aftiri, basi fungua. Huyu alikuwa amefunga siku gani? Ijumaa.
Bwana Mtume akamwambia, jana umefunga? Akasema hapana. Kesho utafunga? Hapana. Basi fungua, sababu ilikuwa ni nafila almutlaqa, ni funga tu ya sunna kawaida. Qala fadalla qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam turidina an tasumi ghadan ala jawazi siyami yawmi sabti ma ghairihi. Swali la Mtume alayhi salatu wassalam alilomuuliza Bi Juwairia, turidina an tasumi ghadan, je, unataka kufunga na kesho? Hili swali linaonyesha kuwa inafaa kufunga siku ya Jumamosi pale inapounganishwa na siku nyingine. Qala al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu aqiba ikhrajihi hadith an-nahy al-madi. Al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala baada ya kutaja hadithi hii akasema hivi: wa ma'na al-karahiyata fi hadha, na maana ya chukizo kwenye hadithi hii, an yakhtassa ar-rajulu yawm as-sabti bisiyamin, ni mtu kuihusisha siku ya Jumamosi kwa funga maalum. Lianna al-yahuda yu'adhimuna yawm as-sabti, na hili katazo na kemeo ni kwa sababu Mayahudi wanaitukuza siku ya Jumamosi. Tuliwahi kuyataja haya masala kwenye moja ya khutba za mwezi wa Dhulhijja huu uliopita, sababu siku ya Arafa ilikuwa inaangukia siku ya Jumamosi nafikiri, eh? Naam. Tukaeleza kwa vile wanazuoni walivyoyataja na tukaona kwamba ni masala ambayo yana ikhtilafu. Baadhi ya wanazuoni wamekamata hii hadithi ya hapa juu, la tasumu yawma sabti illa fi mafturidha alaikum, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa funga ya fardhi. Wakabaki na hadithi hii. Kwa hiyo funga yoyote ya sunna siku ya Jumamosi wameipiga marufuku, sawa sawa uunganishe au ufunge kwa kujitegemea. Lakini baadhi ya wanazuoni, na huenda ndio walio wengi, wakazikusanya hizi hadithi, wakachukua hii na hii na nyingine na nyingine, wakasema kwa mjumuiko wa hadithi hizi tunapata mambo mawili. Jambo la kwanza, inafaa kufunga Jumamosi funga ya sunna pale utakapounganisha na siku nyingine, lakini pia inafaa kufunga siku ya Jumamosi hata kwa kujitegemea, madamu hujafanya takhsis, bali umefunga kwa sababu hiyo Jumamosi imeangukiwa na siku ambayo tumeamrishwa na kuhimizwa tufunge. Mfano labda Jumamosi iangukiwe na siku ya Arafa kama ilivyotokea, au siku ya Ashura, au iwe ni ile funga ambayo unafunga siku unaruka siku, ikatokea umeruka Ijumaa ukaangukia Jumamosi, pia unaruhusiwa kufunga, au ikaangukia katika siku nyeupe, pia unaruhusiwa kufunga. Na huenda kauli hii kwa kule kukusanya kwake dalili zote ikawa ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, wallahu a'lam. Kwa hiyo hii ifradu yaumi sabti bisiyam itabaki kuwa ni makruh pale mtu atakapoamua kuifunga Jumamosi kama Jumamosi bila munasaba wowote, itakuwa ni makruh. Funga ya nne, tahrimu siyami yaumi shak. Hii sasa ni haramu, ni haramu kufunga siku ya shaka, yaumu shak. Ni siku gani hii siku ya shaka? Wengi wanadhania kwamba yaumu shak ni siku ya 29 katika mwezi wa Shaaban. Hapana, 29 sio siku ya shaka. Inakuwaje siku ya shaka hiyo wakati hakuna mwezi wenye siku 28? Tuna uhakika 29 kuwa ipo katika mwezi husika. 30 ndio tuna shaka, sababu inawezekana mwezi ukawa 29 uhakika, au ikawa 30 kwa mujibu wa mwezi kuonekana na kuto kuonekana. Kwa hiyo yaumu shaka sio siku ya 29. Hii siku hatuna shaka kwamba ni ya mwezi husika. Yani mfano mwezi huu wa Dhulhijja, ile siku ya 29 yenyewe haikuwa siku ya shaka, lakini inapoisha ile 29, kesho je ni 30 au moja? Hapo ndio tuna shaka. Tunaelewana? Na hii shaka inakuja kwa mujibu wa hili swali. Kesho kama leo ni 29, kesho itakuwa ngapi? Kesho itakuwa moja au itakuwa 30? Ndio maana mwezi 28 kuamkia 29 hakuna anayekuwa na shaka kwamba kesho itakuwa ngapi. Hapana, tunajua kesho ni 29. Lakini 29 ikiisha kuamkia hiyo siku inayofuata tutaamkia 30 au Tutaamkia moja ya mwezi mpya. Tahrimu yaumi au tahrimu siyami yaumi shak, qala wa huwa yaumu 30 min Sha'ban, ametaja hapa. Na hiyo siku ambayo inaitwa yaumu shak ni siku ya 30 katika mwezi wa Shaaban. Imekuwa na umaalumu huo kwa tukio kubwa linalofuata la kufunga mwezi wa Ramadhani. Hii miezi mingine haina matukio kwamba lazima tudhibiti tarehe hapa kuanzia mwanzo kabisa. Mfano mwezi wa Dhulhijja sana sana watu wanaangalia yaumu Arafa, na miezi mingine huenda haina mnasaba wote mwanzo mwanzo, lakini mwezi wa Ramadhan unapoanza tu tunaanza na kufunga. Ndio maana hii 30 ya Shaabani ikawa ni yaumu shak. Qala idha kana fi samai ma yamna'u ru'yat alhilal, hasa pale ambapo kutakuwa na mawingu yametanda kiasi ya kwamba si sahali mwezi mchanga kuonekana. Qala fa in kanat as-sama'u sahwa, kama anga jeupe mwezi unaonekana, fala shaka, hakuna shaka kwamba hatujauona mwezi kesho 30. Lakini kama kumetanda kiwingu tunakuwa na shaka, hivi kesho Ramadhani au sio Ramadhani? Kwa hiyo kufunga hiyo siku ambayo watu wana shaka ni haramu, ambayo ni siku ya 30 katika mwezi wa Shaaban. Qala wa dalilu tahrimihi, na udalili au dalili ya uharamu wake, yani uharamu wa kufunga yaumu shak, hadithu Ammar radhiyallahu anhu qala man sama al-yawma alladhi yushakku fihi faqad asa Abal Qasim. Anasema Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, yoyote atakayefunga siku inayoshukiwa basi huyo amemuasi, amempinga Abul Qasim ambaye ni Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume amekataza kufunga hiyo siku. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia haifai kufunga yaumu shak kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, la yataqaddamanna ahadukum ramadana bisawmi yawmin au yawmain, mmoja wenu asiutangulie mwezi wa Ramadhan akaanza kufunga kabla ya Ramadhan, asiutangulie iwe ni kwa siku moja au siku mbili. Na unapofunga yaumu shak ikawa sio siku ya Ramadhan, manake wewe umeanza Ramadhan kabla ya Ramadhan. Na hakika ukiyazingatia haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanatufundisha kuwa makini hata kwenye muda, katika zile ibada zilizowekewa muda. Unaweza kuuliza, kwani kuna ubaya gani? Si yote kheri? Ikitokea umeanza Ramadhan na Ramadhani bado, si umejiongezea kheri? Watu labda wamefunga siku 30, wewe ukafunga 31. Kuna ubaya jamani kwenye kufunga? Kuna ubaya kwa sababu umeanza kabla ya muda, na ndipo ubaya unapoanza. Umeanza kabla ya muda. Ibada iliyowekewa muda kuitoa nje ya muda ni makosa. Ibada ambayo haina muda kuipangia muda pia ni makosa. Kwa hiyo hili linatufunza kwa ujumla kuwa makini na kuzingatia muda kwenye yale mambo tuliyopangiwa muda. La yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin au yawmain, mmoja wenu asiutangulie mwezi wa Ramadhan kwa kuanza kufunga siku kabla au siku mbili kabla, illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika alyawm, isipokuwa kwa mtu ambaye alikuwa na utaratibu wa kufunga funga zake, basi hiyo yaumu shak anaruhusiwa kufunga. Yani kivipi? Labda mtu alikuwa na utaratibu wa kufunga kila Jumatatu mfano, ikaangukia yaumu shak ni Jumatatu, kwa yeye akafunga kwamba anafunga sunna, sio Ramadhan, afunge. Yule ambaye hakuwa na utaratibu huo hawezi akasema anafunga sunna. Wewe siku zote hizi ambazo hazikuwa na mashaka ufungi, unakuja kufunga leo, hii sio sunna, hii unaiwahi tu Ramadhani. Lakini aliyekuwa na utaratibu huo ruhusa, akisema jamani, leo nafunga kwa sababu Jumatatu, na mimi kawaida hufunga Jumatatu, funga baba, na mfano wake. Illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika alyawm, isipokuwa kwa mtu ambaye alikuwa anafunga funga zake za kawaida za sunna ikaangukia yaumu shak, basi huyo aendelee kufunga. Wal maana, na maana iliyobebwa na hadithi hii, La yataqaddamu ahadun ramadhana bisawmi yawmin yu'addu minhu biqasdi al-ihtiyat, mtu asiutangulie mwezi wa Ramadhan kwa kuanza kufunga siku kabla ambayo atahesabu kuwa amefunga Ramadhan, na anafanya hivyo biqasdi al-ihtiyat. Ihtiyat yani ni ile kuchukua tahadhari, kwamba wacha leo nifunge, kama utakuwa umeandama nitakuwa nimeipata funga, kama itakuwa haujaandama basi nimetoka kwenye ule wasiwasi. Anasema unafunga ili uwe upande salama zaidi. Hapana, amka ukiwa unakula, mkipata taarifa mchana kwamba mwezi umeandama, mtajizuia kuanzia muda huo, na hiyo siku mtakuja kuilipa. Na Allah hajatukalifisha tufanye nje ya uwezo wetu. Inawezekana hapa Arusha kwa mfano, jana mwezi uliandama labda, au leo umeandama, tujalie labda kesho Ramadhani, hatukupata habari kwa namna yoyote. Na inawezekana watu wameona hapa hapa Arusha, labda ameuona duka bovu hapo, ili tuepushe kwamba sijui ikhtilafu matali, wameuona hapo nyuma kwa mfano, japo kwa hivi sasa ni ngumu, lakini tutengeneze tu mfano. Sisi hapa tukamka hatuna habari, tukapiga chai yetu vizuri, tukapiga cha mchana vizuri, 9:09 kuelekea 10 ndo anakuja mtu mmoja kutoka Monduli, jamani, vipi mnakula mchana? Jana tumeuona. Na ikathibiti kweli wameuona. Tutajizuia kuanzia muda huo, kesho tutaendelea na hiyo siku tutakuja kuilipa baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Qala wal ma'na la yataqaddamu ahadun ramadhana bi sawmi yawmin yu'addu minhu biqasd al-ihtiyat, mtu asiutangulie mwezi wa Ramadhani kwa kufunga siku kabla eti katika namna ya kuchukua tahadhari. Hapana. Qala fa inna sawmahu murtabitun birru'ya, kwa sababu funga ya Ramadhan ina mahusiano na kuonekana kwa mwezi. Fala hajata ila takalluf, hakuna haja kujikalifisha, sababu Mtume ashaelekeza mkiuona fungeni, msiouona kamilisheni. Qala amma man kana lahu wirdun yasumuhu fala shay'a alayhi. Tukumbuke bado anatueleza maana ya hadithi. Amma man kana lahu wirdun yasumuhu, ama yule ambaye atakuwa na utaratibu wake wa kufunga, fala shay'a alayhi, huyu hakuna katazo kwake, kama tulivyoeleza, mtu anafunga funga za sunna au ile funga ya Nabiullahi Daud, anafunga siku anaacha siku, ikatokea akaacha 29, 30 ndio anafunga, ruhusa huyu, madamu mwezi haujaandama, ruhusa. Kama umeandama itakuwa khalasi, ataingia kwenye funga ya fardh na itakuwa sio yaumu shaki tena. Qala amma man kana lahu wird, ama yule ambaye ana uradi. Uradi maana yake kitu chake cha kudumu, ana sunna zake za kudumu. Yasumuhu, anaifunga funga hiyo, fala shay'a alayhi, afunge wala hakuna ubaya kwake. Qala lianna dhalika laysa min istiqbali ramadhana, kwa sababu huyu atakayefanya hivi haisabiki kwamba alifunga ili aikaribishi Ramadhan, bali anafunga katika mwendelezo wa funga zake za sunna. Qala wa yustathna min dhalik, lakini pia inatoka kwenye hukumu ya hili katazo alqada'u, funga ya kulipa. Inawezekana mtu anadaiwa siku 5 za Ramadhani iliyopita, amekuja kustuka hivi ndio zimebaki hizo hizo 5 pamoja na siku ya 30. Kwa hiyo ile 29 kamaliza siku ya 4, kesho mwezi haujaonekana, ndio hivyo ikawa kuna shaka shaka, huyu anaruhusiwa aamke na funga katika hisabu ya kulipa. Sawa sawa. Qala wanadhru, na mfano funga ya nadhri, liwujubihima, kwa sababu hizi funga zinachukua hukumu ya uwajib. Funga ya nadhiri mfano wake ni upi? Unaumwa labda, sema nikipona nitafunga siku 3 mfululizo, mfano Nikipona nitafunga siku 3 mfululizo. Ukapona hiyo 20 na ngapi? 28. Ukapona 27, yani kuamkia 28. Kwa hiyo 3 mfululizo zilizopo mbele yako 28, 29 na 30. Sawa sawa. Ikitokea umeandama utakuwa umeshapata dharura. Hii moja utakuja kuimalizia huku mbeleni, sababu huwezi ukafunga nadhiri na Ramadhani ishaingia. Lakini ikitokea ndio yaumu shak, unaruhusiwa kumaliza tatu zako hizi. Kwa hiyo utafunga 28, 29 na 30, funga ya nadhiri. Wakati tunazungumzia haya masala ya nadhiri, Huwa tunaashiria pia kwamba jamani, nadhiri sio nzuri japo ni halali. Nadhiri sio nzuri japo ni halali. Sio nzuri kwa maana gani? Kama tunayozungumzia hapa ni ile nadhiri nzuri, kwa sababu kiujumla kuna mbaya na nzuri. Nadhiri mbaya ni ile ya maasi, kwamba nikifanikiwa kwenye hili nitakunywa pombe. Hiyo unatakiwa usiitekeleze kabisa. Wengine kwa furaha wanasema timu fulani ikifungwa tatembea uchi ni kuanzia Kariakoo mpaka Mabibo labda. Hizi pia sio nadhiri za kutekelezwa, hizi za ajabu ajabu. Na wengine waliweka nadhiri mbalimbali, lakini madamu ni za kumuasi Allah azza wa jalla. Bwana Mtume anasema man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu wa man nadhara an ya'siyahu fala ya'sih. Atakayeweka nadhiri ya kumtii Allah itekeleze hiyo nadhiri, lakini atakayeweka nadhiri ya maasi asifanye. Kwa nadhiri zenyewe kwa ujumla kuna mbaya na nzuri. Hii nzuri nayo pia si nzuri. Hiyo nadhiri ya taa nayo pia haipendezi. Kwa maana gani? Nadhiri ni kumwahidi Allah kumtii, ni kuahidi kumtii Allah, lakini pale atakapokufanyia unachokitaka. Yani kama unamwambia Allah naweza kufanya hivi lakini sifanyi mpaka ufanye hivi, si ndio manake? Ukisema mzee wangu anaumwa, mtoto wangu anaumwa, akipona nitafunga siku tatu. Wakati anaumwa huwezi kufunga siku tatu. Wakati anaumwa huyu mtoto wako huwezi kufunga siku tatu, si unaweza? Kwa hiyo nadhiri kama vile unamwambia Allah, yani bila hivi upati hivi, yani mimi sifungi mpaka huyu apone, asipopona sifungi ngo. Kwani kufunga jamani si ibada? Funga. Na uenda kwa hiyo funga Allah akakufanyia sahali, mtoto akapona. Nikisafiri salama nikarudi salama nitachinja mbuzi. Chinja, si unao uwezo? Chinja, huenda ikawa ndio sababu ya kwenda salama na kurudi salama. Mtoto wangu akifaulu kwenye mtihani, familia yote nitaipeleka umra. Ipeleke kabla ya mtihani, maana akifeli hamna tena umra hapo. Pamoja na kuwa hela ipo. Kwa hiyo kwa picha hii ndio inaonekana nadhiri imekaa vibaya vibaya, lakini inafaa kisheria. Na unapoweka nadhiri katika jambo la kheri, litakapotimia lile ulilowekea nadhiri, unatakiwa uitekeleze nadhiri yako. Na Mtume alayhi salatu wasallam anasema mali ya bakhili huliwa kwa nadhiri. Maana ya hadithi, mali ya bakhili huliwa kwa nadhiri, innama yustakhraju bihi albakhil. Nadhiri ndio njia pekee ya kuila mali ya bakhili, maana hivi hivi hatoi kwa khiari, hatoi mpaka amwekee Allah sharti, ukinipa hiki na mimi nitakufanyia hiki. Utafikiri ile khairi mtu anafanya kwa ajili ya maslahi ya Allah? Hapana. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Chochote utakachofanya Allah hanufaiki chochote, unayenufaika ni wewe. Kwa hiyo kama mtu una uwezo wa kufanya khairi, fanya hiyo khairi. Nadhiri haijakatazwa, lakini kwa sababu kuna namna fulani kama vile unamshurutisha Allah akufanyie hiki na wewe utafanya hiki katika mambo ya kheri, ndio kidogo inaonekana ubaya wake unakuja hapo. Aina ya tano ya funga ambayo ni katika funga zilizokatazwa, qala yahrumu saumu yaumai al-eidaini, ni haramu kufunga siku mbili za Idi, Eidul Adha na Eidu al-Fitri, haramu kufunga. Taban Eidul Fitri ni ile siku moja, ile siku haramu kufunga. Eidul Adha kuna zile ayamu tashriq pia haifai kufunga isipokuwa kwa mahujaji. Bwana Mtume alisema hizi ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah. Mtu anayefanya hija ya tamattu anatakiwa achinje, akikosa cha kuchinja mbadala wake ni kufunga. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum. Kwa hiyo hizo tatu inawezekana zikawa ni zile ayamu atashriq, anaruhusiwa, lakini wengi kama sio wote wanaokwenda kuhiji uwezo wa kuchinja pia Wanakuwa wanao. Qala yahrumu sawmu yawmai al-eidain, ni haramu kufunga siku mbili za Idi. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhi za Allah zimfikie, amesema naha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an sawmi yawmi al-fitri wan-nahri, Bwana Mtume amekataza alayhi salatu wassalam kufunga siku ya Eid al-Fitri na kufunga siku ya Eid al-Adha, siku ya Eid ya kuchinja. Hizi ni marufuku kufunga. Taban kuna baadhi ya makosa mtu akifanya, mfano anatakiwa afunge miezi miwili mtawalia. Mfano wa makosa hayo nipeni moja. Eh? Sio kuzini, tendo la ndoa. Kuzini si balaa. Kuzini ni bakora au mawe mpaka ufe kwenye sheria ya Kiislamu. Kufanya tendo la ndoa na mwandani wako wa halali, ukizini, hii habari yake ni nyingine kabisa. Nataka mfano mwingine, sitaki huu wa tendo la ndoa. Hebu nipeni mfano mwingine wa kufunga miezi miwili mtawalia. Naam, kuua. Tayib. Naam, kuua katika dia au katika kafara za kuua ni pamoja na kufunga miezi miwili mtawalia kama ilivyokuja katika Suratul Nisa. Hii miezi miwili mtawalia, ukiacha siku walau moja bila ya dharura umefuta. Unatakiwa uanze upya. Lakini unapokuwa na dharura ruhusa, mfano unaumwa, umesafiri, au kama ni mwanamke kwa mfano ameingia kwenye siku zake, au pamepita Idi hapo katikati. Siseme mimi nina penalty ya miezi miwili na leo ni siku ya Idi, nikiruka nitakuwa nimebatilisha. Hapana, siku hii ni haramu kufunga. Kwa hiyo utafungua, alafu utaendelea na hisabu baada ya siku ya Idi kumalizika. Kwa hiyo Mtume ameharamisha na amekataza kufunga siku hizi mbili za Idi, Eidul Fitr na Eidul Adha. Qala wa li hadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, lakini vile vile kwa hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimfikie amesema, hadhani yaumani, siku mbili hizi, siku ya Eidul Fitr na Eidul Adha, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an siyamihima, Mtume amekataza kuzifunga. Zipi hizo? Yaumu fitrikum, siku mnayofungua mnayofuturu, yani siku ya Eidul Fitr. Yauma au yaumu fitrikum min siyamikum, siku mnapomaliza kufunga Ramadhan mkafungua. Wal yaumul akhar taakuluna fihi min nusukikum, na siku ya pili ni ile ambayo mnakula vichinjwa vyenu mlivyochinja. Ni lugha, lakini mwisho wa siku ni Eidul Fitr na Eidul Adha. Eidul Adha katika umaalumu wake ni kuchinja jamani. Hata ukiangalia jina lake inaitwa Eidul Adha, na katika majina ya kile kinachochinjwa ni udhiya, udhiya au idhiya au adhat au dhahiya, ndio humo humo dhadhaya. Na hii ibada ya kuchinja sio ibada ambayo inahitajia uwezo mkubwa. Hata kama una huyo mbuzi mmoja, chinja huyo huyo. Tofauti na watu wanavyofikiria kwamba kuchinja huku ni kwa watu maalum. Hakuna. Madamu una uwezo wa kuchinja unatakiwa uchinje. Na taban kuchinja ni sunna muakkada, sio fardhi, ni sunna muakkada, kwa sababu Mtume hajawahi kuacha sunna hii tangu ahamie Madina, kama anavyosema Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, yani makatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi al-Madina 10 sinin kulluha yudahi. Anasema Ibn Umar, Mtume alayhi salatu wasallam amekaa Madina miaka 10, miaka yote alikuwa anachinja. Mtume alikuwa tajiri, maisha yake yalikuwa ya kawaida, vibuzi vyake mpaka anakufa ni vichache tu, sijui vitano au vingapi vilivyobaki, lakini alikuwa kila mwaka anachinja. Hebu na sisi tujifunze utamaduni huu. Kama una uwezo wa kupata kibuzi kina kutosha wewe na familia yako, na baadhi ya maeneo kushirikiana, mfano kwenye mbuzi tunaruhusiwa kushirikiana, ng'ombe kushirikiana mpaka watu 7. Mara nyingine pia inakuwa kuna unafuu kwenye gharama, na mara nyingine kuna unafuu pia kupata nyama nyingi kuliko nyama ya mbuzi.
Baadhi ya maeneo. Kwa hiyo watu jamani, wasibweteke kwenye hili kwa sababu tu nyama zinakuwa nyingi, wahisani wanachinja sana, au wahisani wachinje. Na kile cha wahisani mjue tunakula udhiya ile, sio nyama ambayo inakuja, ni ibada za watu zile tunazila. Kwa hiyo kama na wewe unaweza kufanya yako, fanya. Kama itakuja hii ya ziada utakula, lakini usiache kwa sababu nyama zinatapakaa hapa mjini, wahisani wanachinja sana. Chinja. Kama nyama zimefurika zitapelekwa miji mingine ya jirani ambapo wana uhitaji na nyama hizo, lakini tusiache hii ibada. Madamu mtu una uwezo wa kufanya, ifanye. Ni kumwenzi Mtume alayhi salatu wassalam katika mafundisho yake. Funga ya sita katika zile ambazo zimekatazwa, qala yukrahu saumu ayami tashriq, inachukiza kufunga zile siku ambazo zinaitwa ayamu tashriq, na ayamu tashriq amezitaja hapa. Qala wa hiya thalathatu ayamin ba'da yaumi nahri, ni siku tatu baada ya siku ya Idi. Siku tatu baada ya siku ya Idi. Ile ya Idi yenyewe haihesabiwi. Baada, kama labda tumekula Idi leo, Eidul Adha, tunaanza kesho Juma ngapi? Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hizo ndio ayamu tashriq. Kwa hiyo ile siku ya Idi haihesabiki katika ayamu tashriq. Qala alhadi ashar wa thani ashar wa thalith ashar, ayamu tashriq ni hizi tatu, ambapo ni tarehe 11, 12 na 13. Haifai kufunga hizi, ni makruh, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anha, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na siku hizi amesema, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jal, hizi ni siku za kula, hizi ni siku za kunywa na siku za kumtaja Allah azza wa jalla. Masha Allah, jamani, huu uzuri wa Uislamu unataka watu wale kwa raha zao, watu wanywe kwa raha zao, lakini kwa kuepuka vitu viwili kama alivyosema alayhi salatu wassalam, kul washrab watasaddaq ma akhtaatka ithnatani, kula ulavyo, kunywa unywavyo, vaa utakavyo, lakini epuka vitu viwili. Sawa sawa, nini na nini? Kwenye kula na kunywa na kutoa sadaka, epuka vitu viwili. Kitu cha kwanza kiburi, kitu cha pili israfu. Maana kula utakavyo, lakini ule kwa kadri ya hitajio lako. Kunywa unywavyo, kunywa kwa kadri ya hitajio lako. Toa utoavyo kwa kadri ya kile ulichoruzukiwa, kilichozidi kwenye matumizi yako ya msingi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kasema hizi siku ni ayamu aklin, siku za kula, na katika vinavyoliwa sana ni nyama. Ndio maana hizi siku pia zimeitwa ayamu tashriq, sababu walikuwa wanazikatakata zile nyama alafu wanazianika juu ya mawe. Ile tashriq ni kukatakata zile nyama kama mikia mikia hivi, alafu zinaanikwa ili ziweze kutumika muda mrefu. Kipindi fulani miji ile iliingia njaa, Mtume akakataza kwamba kuleni na mtoe sadaka na msiweke hakiba. Kuna kipindi aliwahi kukataza kuweka akiba nyama ya udhiya, ilikuwa ni kipindi cha njaa, ili watu wawasaidie wale waliozidiwa. Lakini baada ya hali kurudi kuwa ni hali ya kawaida, akawaambia kulu watasaddaqu wadakhiru, sasa kuleni, toweni sadaka na akiba pia ekeni. Kwa hiyo inafaa kuweka akiba nyama ya udhiya, kana mtunzaji mzuri na nyama unayo. Na kuna wengine mpaka sasa wanakula udhiya, na kwa bakti kuna watu wa mahoteli walivamia hizo nyama za wahisani mpaka sasa anawalisha wateja udhiya kwa ajili ya kutafuta wepesi. Kama akapewa kwa halali, matumizi yake yatakuwa ni halali. Lakini kama akachukua kwa jina la Waislamu, jamani, mtaani kwangu pale kuna Waislamu, akapewa ng'ombe 5, kumbe Waislamu wake ni wale wateja hotelini pale, huyu atakuwa amefanya magendo. Yaani umekwenda mtaani ukapewa hizi zako wewe na hao Waislamu wenzako mtaani, ukatia kwenye jokofu, unapikia tu pilau ambayo unatuuzia, sio unatupa sadaka. Hapo itakuwa umetuzunguka hakika.
Na hapo hujafanya halali. Lakini kama amekupa ibana hizi ng'ombe tano, hizi zote za kwako, mali yako, ikishakuwa mali yako ishakuwa ya kwako, sasa unaitumia. Lakini kwenda kuwazunguka watu alafu ukaja kuzifanyia biashara inakuwa haijakaa vizuri. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam yenye katazo la kufunga hizi siku, qala yawmu arafa wa yawmu an-nahri wa ayyamu at-tashriq eiduna ahla al-islam wa hiya ayyamu aklin wa shurbin. Wal hadithu akhrajahu at-Tirmidhi wa qala hasanun sahih wa sahahahu al-Albani fi sahih at-Tirmidhi. Amesema alayhi salatu wasallam, yawmu arafa, siku ya Arafa, wa yawmu nahri, na siku ya kuchinja, wa ayyamu tashriq, na hizi siku tatu baada ya siku ya Idi kwenye Eid al-Adha, eiduna ahli al-Islam, hizi ni siku zaidi kwetu sisi Waislamu. Taban yawmu Arafa ni siku ya Idi, sio haina maana kwamba hatufungi, tunafunga, lakini kwa yale mazuri yanayopatikana siku hiyo, watu kusamehewa madhambi, imekuwa ni siku ya furaha pia. Japo funga ya Arafa sio funga ya wajibu, mtu anaweza kula. Kwa hiyo siku ya Arafa, siku ya kuchinja na siku tatu mbele, Eiduna ahla alislam, hizi ni siku zetu zaidi sisi Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, na hizi ni siku za kula na siku za kunywa. Kwa hiyo watu wale vizuri, watu wanywe vizuri, liya'lam alyahudu anna fi dinina fusha, ili wengine wajue kwamba dini yetu hii sio dini ya kujibanabana tu. Hapana, afya pia zinatazamwa huko. Watu wale vizuri, wanywe vizuri. Qala wa rukhisa fi siyamiha lilmutamatti'i walqarini idha lam yajida thamana alhadi, lakini imeruhusiwa kufunga hizi siku ayyam at-tashriq kwa yule ambaye anahiji tamattu au qiran, aina mbili hizi kati ya aina tatu za hija. Na sana watu wanaohiji sasa hivi ni hii tamattu, na ndio aina bora zaidi, kwa maana unaanza na umra, unatamatta, kinapita kipindi hapo unapumzika, unavaa mavazi yako ya kawaida, ile miko iliyokuwepo yote unaondolewa, unasubiri mpaka siku ya 8 unaingia tena kwenye pirika pirika za manasikul hajj. Hii inaitwa tamattu. Huyu almutamatti na alqarin katika ukamilifu wa ibada zao ni pamoja na kuchinja, ile siku ya kuchinja yaumun nahri. Kwa hiyo kama hawajapata hela za kununua kichinjwa, hawa sasa watafunga, na miongoni mwa siku ambazo wanaruhusiwa kufunga ni pamoja na siku hizi. Kwa hadithi ya Abi Aisha na Ibn Umar radhiallahu anhum qala, wamesema Bi Aisha na Ibn Umar, lam yurakhas fi ayami at-tashriq an yusamna illa liman lam yajid al-hadiya, haijaruhusiwa kufungwa hizi siku tatu hizi isipokuwa kwa yule ambaye anakwenda kuhiji na anatakiwa achinje na hajapata kichinjwa, labda kwa uwezo hajaweza kununua, basi badala ya hilo anatakiwa afunge na anaweza kufunga hizi siku tatu. Tulimaliza mlango unaozungumzia asiyam. Mlango unaofuata ni mlango unaozungumzia al-i'tikaf, na huu mlango umeshikanishwa na kitabu siyam kwa sababu kuna mahusiano kati ya funga labda ya Ramadhan na kukaa i'tikaf. Lakini pia tutakuja kuona baadhi ya wanazuoni wanaona ni sharti la itikafu yoyote ufunge. Wapo wanaoona hivyo na wengine wakaona kwamba hapana, itikafu ni ibada inayojitegemea, imetokea tu Mtume kafanya katika mwezi wa Ramadhan, lakini unaweza ukafanya muda mwingine wowote na usifunge, na wanazo dalili zao. Ala kulli, ni ibada ambayo ina mahusiano ya karibu sana na funga, ndio maana imetajwa katika mtiririko huu. Kwa hiyo majlisi ijayo insha Allah taala tutaizungumzia i'tikaf kama ilivyozungumziwa kwenye kitabu hiki. Leo tumesoma nukta moja pekee, mayukrahu wa yahrumu min as-siyam, funga ambazo ni makruh au ni haram. Tukaona kuna aina tatu za funga. Funga ya kwanza ni kuhusisha mwezi wa Rajab kwa funga maalum, ni makruh kufanya hivyo. Funga ya pili ni kuihusisha siku ya Ijumaa kwa funga bila ya kuunganisha na siku kabla au baada, ni makruh. Vile vile ya tatu Kuihusisha siku ya Jumamosi kwa funga peke yake bila kuunganisha na siku kabla au siku baada, hii pia ni makruh. Funga ya nne, kufunga siku ya shaka ambayo ni siku ya 30 katika mwezi wa Shaaban, isipokuwa ataruhusiwa yule ambaye alikuwa na utaratibu huo katika mwendelezo wa ibada zake au funga zake za sunna. Funga ya tano ambayo imekatazwa ni kufunga siku za Idi, bi maana siku ya Eid al-Fitr na siku ya Eid al-Adha. Funga ya sita katika zile zilizokatazwa ni kufunga ayamu tashriq, siku tatu baada ya siku ya Idi. Tumekatazwa kwa sababu ni siku za furaha, kula na kunywa, isipokuwa kwa mahujaji aliyekwenda kuhiji tamattuan au qarinan, akikosa uwezo wa kuchinja basi huyo ataruhusiwa kufunga siku hizo. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khairan.